Habari kubwa iliyogonga vichwa vya habari hapa Marekani ni kuhusu shutuma zilizotolewa na aliyekuwa mkurugenzi wa idara ya makosa ya jinai FBI James Comey kudai kwamba Rais Donald Trump alimkataza kuendelea na uchunguzi dhidi ya aliyekuwa mshauri mwandamizi wa masuala ya usalama hapa Marekani. Abdushakur Aboud atakuja kutueleza zaidi.
The president may have asked Director Comey to essentially drop the Flynn investigation.
Abdushakur, inaonekana kwamba sakata hili limetingisha Washington kwa ujumla, na si tu Republican peke yake ama wa Democrat peke yake, lakini ni wanasiasa na vile vile wabunge. Watu hawajui mwelekeo ni upi.
Bila shaka watu hawajui, watu wana wasiwasi kwa sababu wanasema, je, kuna sheria zilizokiukwa na Rais Trump? Kwani kama tunavyojua kwamba tangu alipochukua madaraka Januari 20, Trump amekuwa akisema maneno na vitendo ambavyo havilingani na viongozi wa taifa hili. Kwa hivyo katika sakata hili ni kwamba Comey anasema katika taarifa aliowapa rafiki zake kwamba Rais Trump katika mazungumzo ya faragha alimwambia achana na mambo yale. Hiyo ikiwa ni siku moja tu baada ya Flynn kufutwa kazi, ikimaanisha achana na uchunguzi dhidi ya Flynn kuhusiana na uhusiano wake na Russia. White House mara moja ikajibu ikasema Trump hajafanya jambo kama hilo. Lakini Trump mwenyewe siku ya Jumatano akizungumza na wanafunzi waliohitimu katika chuo kikuu cha walinzi wa baharini alitoa matamshi kuelekea swala hilo akisema kwamba hakuna mwanasiasa alionewa kama yeye hapa Marekani.
Sakata hili, Abdushakur, inaripotiwa kwamba limetokea mara baada ya habari kusikika Rais Trump alitoa habari za siri kuhusiana na wapiganaji wa Islamic State. Tuambie nini kinachosema?
Hii imetokana na wiki hii vile vile baada ya Rais Trump kukutana na Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Russia. Inasemekana alitoa habari za siri za Marekani juu ya namna wanakusanya habari kuhusiana na vita dhidi ya ugaidi, na habari hizo sasa hivi inajulikana zimetoka kutoka Israel. Imezusha wasiwasi mkubwa, na imezusha wasiwasi mkubwa kwa sababu inafanyika wakati Trump alikuwa anajitayarisha kwenda katika ziara ya Mashariki ya Kati na kuelekea Ulaya. Kwa hivyo kuna wasiwasi mkubwa vipi viongozi wa nchi za nje watamchukulia kiongozi huyu wa Marekani.
Shukrani Abud kushiriki nasi katika Washington Bureau siku ya leo. Katika habari nyingine, Rabia Kibla ni mwanamke wa kwanza hapa Marekani kubadilisha utaratibu wa ibada za Kiislamu. Ni mwanamke ambaye aliingia katika dini hii miaka 10 iliyopita na kuona tofauti kubwa jinsi ibada zinavyoonekana, wanaume wakisali vyumba tofauti na wanawake, na saa nyingine hakuweza hata kuona imamu. Hadija Riami anatuarifu zaidi.
Hayya ala salah, hayya ala salah.
Rabia Kibla aliposlimu na kuingia katika Uislamu zaidi ya miaka 10 iliyopita, kusali pembeni na wanaume lilikuwa jambo lisilowezekana. Kibble hivi sasa anaongoza msikiti mpya huko Berkeley katika jimbo la California, ambao anasema wanaume na wanawake wanaweza kufanya ibada pamoja. Umekuwa ni utamaduni wa muda mrefu katika dini ya Kiislamu kwa wanaume na wanawake kusali peke yao, mara nyingine katika sehemu tofauti katika chumba hicho hicho, na mara nyingine katika vyumba tofauti au wametengwa na pazia.
I think at first, like most new Muslims, I accepted everything because I felt that was my role.
Akiwa ndio kwanza amesilimu, Kibble alikubali imani ya Kiislamu na utamaduni wake, lakini baadaye akaanza kuhoji.
I felt that that's what God wanted, was for me to accept what already was happening.
Alitaka kumwona imamu wakati wa sala na sio kuwa katika chumba tofauti.
But I think as an intelligent thinking person, after a while I began to see that there seemed to be an imbalance in that approach.
Anasema, nikiwa mtu mwenye busara, mwenye kufikiri, baada ya muda nilianza kuona kuna hali ya ukosefu wa uwiano katika mwelekeo huu. Msikiti wa Kibble wa Kalbul Mariam ambao ulifunguliwa mwezi April ni wa pili unaoongozwa na wanawake huko California. Mmoja uko LA ambao ulifunguliwa miaka 2 iliyopita ni kwa ajili ya waumini wanawake tu. Unaweza kubakia na urithi wako wa dini na urithi wa utamaduni wa dini katika sehemu na mazingira ambayo nyote ni sawa, amesema, na sio kwa kutenganishwa, lakini kwa usawa.
Shukrani Hadija Riami kwa taarifa hiyo, na hapa ndio tunakamilisha Washington Bureau kutoka Washington DC. Mimi hapa ni Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote nakushukuru.